Usiwahi nipigia No,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please, please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Eileen, don't say that.
Mbona nikuje no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai. Hello, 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 what's up, what's up, guys? Welcome to LevyneTV. So guys, as you can see, tumeweza kufika hapa hivi. Gari yenyewe iko hapa hivi. Baba Roba ako hapa hivi. So you can see camera person, unaweza kuja uzoom. And then the other thing, mom kuja. Yeah, this is the mom mwenye alipatiwa mtoto wa Roba. So come kidogo. Baba Roba, why are you so sad?
Mi nashangaa, nashangaa kwa nini wamenifanyia hivyo.
Hmm? Roba. Roba, mtoto ndio huyo. Mambo?
Poa sana.
Uko aje?
Niko salama.
Uko salama?
Niko salama.
So mimi ndo nilikuwa umepiga simu na tukaongea nikapewa namba yako ya daktari.
Okay.
So unaendeleaje?
Mimi nililetewa mtoto na Lynn wakiwa na baba ya Roba.
Huyu hapa hivi.
Ndio huyu. Wakaniambia niwashikilie huyu mtoto na Lynn alikuwa ananitumia pesa. Nikimuuliza ananiambia kuna mtu anamsaidia ako majuu. Na juu sasa mimi nitaletewa shida, nikasema nirudishie Roba mtoto wake.
Azampa Roba baba mtoto. Roba.
Yes.
Your daughter.
Mambo. Jua hizi hata anijui.
Hajakuzoea, I'm sure. How do you feel, bro?
Yaani damu zinavutana.
Hebu ambia fans, tell the fans something.
Manze mimi nafurahia sana. Juu hii ni kitu nilikuwa nimejaribu kung'ang'ania na sikuwa nimepata. Anajua hata kanijui.
Mtoto mrembo.
Kazuri sana. Mambo? Abuchubuchu. Kanashangaa.
So Roba, mi can say ni kwamba daktari ameweza kusaidia. Naam.
Kabisa.
Baba Roba, I think hauna kitu cha kuongea, ndio umenyamaza sana. Mkia ukoje?
Mimi nasikia ubaya sana, wameniwekea hata mkia.
Eh? Eh?
Angalia sasa, wamenifanyia nini?
Eh?
Wamenifanyia nini?
Eh?
Eh? Wamenifanyia nini na vitu ya Roba nimeleta?
Umeleta kwa kupenda kwako au imekuwa vipi?
Na nilisema tu huyo mtu, nilisema tu si mtu mzuri huyo daktari
Eh? Mgani sio mtu mzuri? Sio mtu mzuri sasa, mbona so hii gari kumaanisha mlinunua na pesa za Roba?
amenifanyia vibaya.
Hmm? Iko wapi kwanza title nini tumeambiwa nini uko nayo passport iko wapi?
Gari tulinunua, nimeleta, nimeleta,
Iko wapi? Leta. Enyewe daktari hapa amefanya kazi mzuri.
We,
Guys, you can see. Iko vizuri director? Iko vizuri?
hii nimeitafuta sana.
Wewe angalia kama iko sawa.
Iko salama kabisa.
Hmm?
Naona kila kitu iko hapo ni yangu. Iko sawa kabisa.
Iko sawa kabisa.
Hata nimeshtuka.
Hebu something to your dad here. Naona ako na mkia.
Hata nashangaa kuona. Kwa hivyo ile mambo yote ulikuwa unanifanyia ulikuwa kwa hii mpango yote. Ukitetea huyo Lynn, ukitetea bro. Kwa hivyo mlikuwa kwa hii mpango mkiwa pamoja.
sikuwa wamenifanyia tu, wamenifanyia tu, wakaona waniwekee mkia, wamenifuruga, wamefuruga nyumba yangu. Sasa ona, na unaona hata mtoto ako sawa.
Kuvurugwa gani?
Hebu geuke hivi, tunataka kuona mkia vizuri. Kuja hapa hivi tugeuke tuone mkia. Camera person. You can see. Eh? Yaani mkia inakaa amazing, eh?
Iko sawa kabisa. Ile mambo amenipitisha hata ni zaidi.
Hmm? So Baba Roba, kwani hii mkia imekuja lini hapa? Juu nimeambiwa ni like 3 hours ago nimeongea na daktari. Akasema nakuwekea imekuja saa hii.
Mi nimeamka kutoka kwa kiti nikakuta niko na mkia, nikasikia kitu nyuma, nikaona ni mkia. Sasa ninashangaa nani huyu ananifanya hivyo? Na Roba ni mtoto wangu, mtoto wake ni mjukuu wangu, alafu ananifanyia hivyo.
Mbona nyinyi mkamuiba mtoto?
Mtoto hakuwa ameibwa.
Hmm? Ama sasa mama kama huyu hana makosa yote. It's because of you ndio mkaamua kufanya hivyo.
Huyu tu ni mlezi wa mtoto.
Hmm? Mm.
Na mtoto ako sawa, anakula vizuri. Sijui ni kwa nini wameamua kuniweka mkia. Sijui.
Roba, babaka anaweza mbona mkaamua kumweka mkia?
Anamaanisha hajui kenye mbona inafanya awekwe mkia. Ile mambo mmenipitisha ni mingi sana.
Kama kitu kama hii document sikudhani ni wewe unaweza nipatia.
Hiyo ilikuwa na Josiah.
Josiah yuko wapi?
Hata sasa sijui mahali yako. Lakini vitu amenipatia nilete, lakini sijui yeye ako wapi. Kwa hivyo mimi nabeba makosa ya mwingine.
Sasa iko hivi. Hakuna kubeba makosa ya mwingine kwa sababu wewe ni mzazi na wewe ni wewe, sisi ni watoto wako, unafaa utukalishe chini utulize, lakini ulikuwa unaegemea pande ya Josiah ndo mimi niumie.
Sio
Sasa mnafaa muumie mkiwa na huyo Josiah, mambo yangu, mali yangu irudi. Kwa sababu nimeteseka, muona kuna gari kama hii, mimi natumia wheelchair na imeharibika hata ukiangalia.
Na number plate umetoa gari, mbona?
Haina hata number plate.
Mbona umetoa number plate gari? Hii gari tunatoka hapa tunaenda nayo kwanza, tunaenda kwa police station tuandikishe hii gari, Roba anaichukua. Pesa ambayo mlichukua Roba anaichukua. Hapa ndani nimeona umekuja na title deed ya shamba. Ukiomba tunisaidie tafadhali nisamee, mchukue title deed. Hiyo title deed pia tunaichukua so that no pesa ya Roba ikamilike yote. Kwa sawa na hilo?
mimi nimeomba msamaha.
Hakuna msamaha.
Hata kama hii gari tulikuwa tunataka kuiuza, hiyo pesa tungekuletea tu.
Siwezi kubali. Sitaki kuambiwa. Ile mambo mmenipitishia, kama ulikuwa umepaka kuuza hii gari na unajua pesa ni zenye zilitumika mwanzo ni za nani na huwezi nieleza, hakuna kitu kama hiyo naweza kubali.
Josiah, si nilikuwa nimesema tangu mbeleni.
Shika hii.
Josiah ananipa habari na kumbe si za kweli. Akanitia kwenye hii majabu. Mimi nilikuwa nataka wewe tukae na wewe. Na Josiah
Hatuwezi kaa na wewe. Utakaa aje na mkia kwanza? Mimi hatuwezi kaa na wewe.
Sasa inafaa kae tu na Lynn. Lynn ako na miguu ya ng'ombe na mkia.
Kae na Lynn. Lynn ako na miguu na wewe sasa muelewane hapo.
tuwe ng'ombe kwa ng'ombe. Wacha tu mnitoe mkia.
Usimpe huyo, usimpe.
Nimeleta mali.
Asimpe.
Usimpe huyo.
Haja gani nikae na mkia? Si mnitoe mkia tafadhali.
Kana hii. Usilie.
Roba.
Usilie.
Mimi naomba. Unaona hata mtoto analia sababu akisikia niko na mkia.
Anachomeka na jua.
Okay, good girl.
Mtoto analia akiona babu yake ako na mkia. Mkia ya ng'ombe.
Ile siku atakuja kujua kenye babu yake alikuwa anafanyia mtoto wake, pia yeye atashangaa sana.
Na mimi ni mtu.
Akijua ulikuwa unatesa baba yake, pia yeye atashangaa sana. Sasa yeye anaweza shangaa kuona tu mkia, but baadaye atakuja kuelewa.
Sasa unataka tukae hivyo?
Hivyo venye nataka, hivyo ndo hata mimi nataka, venye ndio msikie kenye nilikuwa napitia. Nilikuja kwako kama mzazi, unisaidie kama mzazi, lakini ulikuwa mwizi. Sasa hapo sasa tuone. Daktari kwa nini hajaweka watu wengine mikia, ameweka tu wewe?
Kwa sababu anataka kuvuruga nyumba yetu.
Hakuna kuvuruga iko hapo. Kwa nini mama hajavurugwa? Mama amevurugwa, amewekwa mkia mama?
Mama ndiye analipanga huyu daktari.
Hajawekwa mkia?
Na ndiye ametufanya hivi.
Hakuna kitu kama hiyo. Kenye iko ni mniambie namba plate ya gari iko wapi? Na pia huyo Josiah pia yeye ujue chuma chake kimotoni. Nyinyi wote hakuna mtu hapo ataponea.
Number plate nimejaribu kuiona ni kama iko huko ndani. Ndio walikuwa na acha nikuonyeshe.
Namna gani?
Hatujatupa.
Bebe hivi kidogo.
Ita huyu daktari.
Ni time nachukua mama hapa nyuma nimeona vitu kama number plate. Yeah. Ziko hapa. I can see ndio hizi.
Naziona.
Unaona? Ndio ya nyuma, hii ni ya mbele.
Na hii ndio ya mbele.
Sawa? So tunatoka hapa hivi, we go to the police station.
Kwa hivyo kila kitu mko nayo.
Kila kitu wako nayo. Ndio hii hapa. Title deed iko hapa ndani pia nimeiona iko hapa. So, sioni haja ya kuhurumia mtu yote hapa.
Hakuna kuhurumia. Wewe wamenitesa sana.
Afadhali hata nipelekwe polisi lakini nitolewe mkia.
Utakaa huko polisi na hiyo mkia yako.
Sasa polisi watakuwa wamefunga mtu ama ng'ombe.
Zote. Hata si zote, hata huyo Lynn mnafaa muende na yeye huko.
Ng'ombe mtu.
Zile vitu mmenipitisha si mzuri.
Tutasema nani ametuleta huku?
Ona mtoto kama huyu mpaka anakuona anakushangaa, ona wewe anakuangalia.
Anaangalia mkia anashinda, mbona mtu amemea mkia surely?
Sasa unaona hii ni aibu gani?
Hakuna aibu. Hata mimi nilikuja kwako kama mzazi nilisikia aibu ukitetea niumie. Sasa hata sasa siwezi sikia. Kwanza uliniambia mimi ni wa kuadoptiwa. Ndivyo uliniambia?
Nikaomba msamaha.
Hakuna msamaha hapo.
Nilikuwa na kwa hasira tu nikasema hayo. Lakini nimeomba msamaha mbele yako, kwa mama yako, kwa daktari wako, kwa nani? Lakini
Ulisema hunitaki nyumbani. Ndivyo ulisema hunitaki nyumbani. Na mimi sasa hizi hakuna kitu kingine tunaweza ongea na wewe.
Kenye iko ni kila kitu yangu yenye yote mmetumia ukiwa umehusika, yote tutaipata yote.
Iko hapa. Vitu yako nimeleta.
Kuna kitu kama hiyo. Huyo Josiah ako wapi?
Hiyo nyingine mimi sijui mahali yako.
Hata yeye atajileta vile umejileta.
Lakini
Sasa hata umejileta, si mimi nimekutafuta. Hata yeye atajileta venye tu umejileta.
sasa sisi sote utatufanya kuwa ng'ombe.
Hata wacha ng'ombe, zaidi ya ng'ombe. Manake hata mimi mkiona, imagine mmenunua gari kama hii, mi hata wheelchair unaona imeharibika kabisa. Huyo Josiah amechukua, hata alikuwa amechukua hii wheelchair.
Walivunja.
Abaki na wheelchair na gari. Mkijua tu mko na gari na hamwezi niambia. Na ati nyinyi ndio relative wangu. Sasa hata nyinyi mtalipia hiyo.
Yaani wamekupitishia hayo yote?
Hayo yote na hawana utu.
Wamempitisha yote, you can
Aiyeyeye.
Na nataka nimsamehe.
imagine.
Wa, pole sana.
Huwezi.
Lakini juu sasa mnaenda police station, mimi ninaingilia wapi?
No, wewe haufai kuingia mahali popote.
Si ndio?
Hauna issue. Where the thing is ni hata ni kusema ulipatiwa mtoto na huyu. Hivyo there is no issue. Si ndio? Hatuna issue yoyote.
Haina shida.
Na mtoto ako hapa na feel njaa. Because of unaona unapitisha mtoto. Tumeleta mtoto hapa kwa nini jua njaa.
Na mimi nikisema nililetewa
Kuletewa na nani?
na Josiah.
Mtaenda na huyo Josiah wako hapo. Hakuna kuletewa, mnaletewa. Wewe kitu ya kwanza nilikuambia unisaidie nipate pesa yangu. Uliniambia kenye nafanya sifanyi vizuri. Josiah ni yeye alikuwa wa kwanza, nilimwambia lini ni yeye amenitesa. Wacha tupanish huyu lini nipate pesa yangu. Alikuja akaniambia kama ni hivyo hata nisaidia kabisa. Na akachukua hadi wheelchair. Wewe pia na wewe ukafanya the same same. Kwa hivyo kama ni yeye alikupea hiyo nyinyi wawili ndio mtaongea. Kuna kitu kingine naongelea hapa.
Mimi naona hii maneno tuongee kinyumbani.
Kinyumbani hakuna.
Hakuna haja kuleta daktari, kuleta polisi, na sisi sote ni familia moja.
Hakuna.
Wewe, Josiah, mama, Lini, nyinyi wote ni watu wangu. Na hata kuna mtoto. Tunaweza ongea, tupatane. Hii mambo tusifanye wa kila mtu ajue. Hii ni mambo ya familia. Mali yako nitarudisha, hata hiyo pesa nitarudisha.
Sitaki utarudisha, nataka urudishe. Kuna tofauti ya uta na urudishe.
Kitu Roba iko hivi. Hii gari utaichukua, it's either wewe utafikiria uiuze ama ukae nayo. Then that title deed shamba utafikiria kama utakaa nayo ama utaiuza. The thing is tunaenda huko we change everything na ukiwa na hiyo mkia.
Kila kitu.
Sawa? The thing is zimerudi.
Kila kitu.
That's what we needed. Sawa? Yeah.
Hapo iko aibu. Aibu kidogo. Roba, wewe ni mtoto wangu. Omba daktari, ongea na daktari. Mimi sikatai kwenda polisi. Tutaongea. Alafu hayo mengine tuongee kinyumbani. Sisi ni watu wa familia moja. Hakuna haja ya kufanya maneno yawe makubwa na mali yako imeanza kurudi. Ni nini kimebaki sasa?
We mzee, juu mimi siwezi kukuita hata jina dad karibu na mimi, labda nikuite mzee. Kitu moja, hamta ni confuse akili tena. Josiah wakati nilikuwa najaribu kutumia hiyo njia yenye unasema, Josiah alikuja akanigeuka. Na Josiah ndio mmeshikana na yeye. Na hiyo njia na nikiangalia naona mnapitia hiyo njia mkiwa na Josiah. Hakuna jambo kama hilo naongelelea. Kenye nataka hii gari saa hizi tunabadilisha kila kitu. Hiyo title deed kama hata huko kwenye mnaishi ndiko mlinunua na hiyo pesa, pia huko mtahama. Juu huko ni kwangu kama hiyo title deed inasema ni huko.
Josiah akiwa hapa tunaweza ongea, ujue ukweli bila mimi kuwa na mkia. Halafu kama ni yeye anastahili kuwa na mkia, lakini bado maneno hayo yote tunaweza futa.
Mtafute na mkia.
Hakuna, sisi ni familia, ni kitu kimoja tu.
Kuna
Hata tulikupeleka ng'ambo, ukafurahia maisha, ukapata pesa, lakini wewe kwanza ulitusahau, na sisi tunataka na tulitaka wewe uende upate pesa, ukumbuke wazazi, ukuje maisha yaendelee. Na unakumbuka uliacha mrembo na ukampatia pesa. Sasa ni sisi tulikula pesa yako au ni huyu msichana, ni bibi yako ama ni Josiah? Sisi ni wazazi.
mumekula wote. Mumekula wote. Mtu hata hapo usimuhesabu kabisa ni mama. Mama hata ndio ananipatia ile kusikia niko nyumbani. Wewe kitu ya kwanza sasa mama alikuambia wakati wa ile tulipatana, tuongee mambo ya nyumbani kando. Wewe ulimwambia, ulisema mimi hata si wa huko. Kwa hivyo sasa hizi unakuja kuniambia tuongee mambo ya nyumbani saa hizi. Hata mimi sasa hizi mimi si wako. So Kenya tusiongelee mambo mingi. Yako na Josiah mpangane na Josiah wako.
Na umwambie pia yeye chuma chake kimo tu. Hakuna kitu kingine tunaongelelea saa hii. Hakuna kitu kingine, hakuna huruma sasa. Nishajua ukweli, ushasema mimi si wako. Pia wewe usiache kuniweka mimi ni mambo ya nyumbani. Mimi si wako, hata sikai na wewe saa hii. So sijali.
Roba, Roba, kumbuka tumekulea kutoka utotoni, tukakusomesha, tukakupeleka ng'ambo, alafu sasa unatugeuka sisi wazazi wako.
Levyne, naonelea tujue vile tunaweza fika huko kwa police station, tuanze hiyo process juu tutashinda tukijirudia hapa na huyu mzee hatusaidiani.
Yes. Si ndio?
Eh.
Haya. Funguo iko hapa ndani. So, ma'am, watu tutaenda na wewe. Mzee wacha akuja na mke yake pole pole. Mzee, sisi tu hapa hatutaki kunini yote. Sawa, wewe utakaa tu hapa hivi. That's the thing. Hatutakusamea place yote sisi.
Na mke yangu.
Kaa na mke yako. So guys, hatutaki kusamea. Wacha Baba Roba, wewe utakaa hapo, nilipo utakujia kama vile. Sawa. Sawa. Kwa vizuri, funga hapa hivi kidogo.
Walikuwa baka na mkate hapa ndani.
Wakali na mkate.
Kukula tu.
Wanajienjoy. Sisi wengine tukisumbuka hapa, si ndio? So that's the thing. So sisi tunaondoka hapa hivi. Wabaki hapa. So guys, acha tuweze kufika kwa police station tubadilishe hizi vitu zote so that nani aweze kupatiwa vitu vyake. So guys, stay tuned at LevyneTV. Make sure kama you subscribe, you like this video, you comment and you share. So guys, stay tuned.